Pale kwa television na wageni wetu walio ndani ya nyumba hii. Majina yangu naitwa Reverend Simon Ngangi Malusi, ni mzee na nimeokoka. Ningependa tu nikukaribishe pale nyumbani na mlie hapa kanisani, mjisikie huru tunapoenda kusikia neno la Bwana. Leo naenda kuzungumzia topic moja inaitwa The Land of Goshen.
Mwanzo 45 mstari wa 10 na 11. Utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na yote uliyo nayo. Nami nitakulisha huko, maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako na yote uliyo nayo.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru na kuabudu, wewe ni mfalme. Kando yako mfalme mwema, kuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa sana, umetukuka na umeheshimika kuliko na wote. Sifa ni zako kwa umbali huu. Haya madhabahu yako. Kumbuka 2004 wakati nilikuwa kule Mlolongo, uliniletea Athi River yote na ukanitembeza kila maeneo yote ya Athi River katika ulimwengu wa rohoni. Haikuwa siku moja wala siku mbili. Bwana wa neema, na mengi uliniambia juu ya mji huu. Ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu tunapoenda kusikia kutoka kwako. Uinuliwe na upate kuabudiwa. Neno ndilo tumelisoma, nipe usemi paka ulimi wangu, sauti yangu na kinywa changu, katika jina la Yesu. Ukabariki watumishi wako walio ndani ya nyumba hii na watazamaji wetu wa television popote wanapoangalia kipindi hiki, ni kwa neema wewe Bwana Yesu ukainuliwe. Kumbuka huu ni undogo tu, haya ni mavumbi tu. Bwana ukanisaidie, maana siwezi, wewe unaweza. Hatuna cha kujivunia, maana siku moja tutakuwa tumo katika ulimwenguni huu, tutakuwa pamoja na wewe Bwana. Asante Yesu, asante Mwokozi. Saidia huyu mzee Baba, saidia huyu mama, nena na kila moja kwa njia atakayoielewa, kwa njia atakayoifahamu neno lako, hata pale kwa television. Na wewe Bwana ukajitwalie sifa, na wewe Bwana ukajitwalie utukufu wote. Haya ni madhabahu yako Jehova, uinuliwe na uabudiwe. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Mji wa Gosheni ni mji uliokuwa ndani ya Misri. Gosheni ilikuwa ndani ya Egypt, ndani ya Misri. Na hii Gosheni inamaanisha the land of plenty. Means plenty. Ndio neno Bwana alideposit in my spirit wakati nilikuwa naomba juu ya ibada hii. Na mahali tumesoma neno la Bwana, huyo ni Yusufu na ndugu zake. Anawa promise baada ya kutoka nchi ya Canaan, pale watakuja na kufanya their dwellings, mahali watakuja na kuishi. Walikuwa katika shughuli za kutafuta chakula, maana njaa ilikuwa imetanda nchi ya Kanaani na nchi ya Misri pia. Shida zilikuwa chungu nzima, watu walikuwa wameumia, watu walikuwa wamehangaika. Kama vile leo hii nimekuja kuongea na wewe, Hata unanitazama kwa television, mambo ni mengi yamekusonga, mambo ni mengi yamekukumba, maana maisha yamepanda, kila kitu kiko juu, kilio ni kila mahali. Baadhi ya watu wanasema hata maisha haina ladha. Wengi wanasema maisha sasa mahali imefikia, hawaelewi wataenda wapi. Ukitazama mbele giza, ukitazama nyuma giza. Watu wa katika hiyo situation hata wa sasa wanauliza tutaishi aje? Watoto wetu wataishi aje? Biashara nyingi zimelosoloteka, kazi za wapendwa nyingi zimesimama, mambo yameenda mrama. Hawa wana wa Israeli walikuwa kwenye shughuli za kutafuta chakula, lakini wakapatana ndugu yao Yusufu. Mimi nimefurahia neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba Yusufu anawaambia hawa ndugu zake, nyinyi mwendee baba yangu haraka iwezekanavyo, na mkija katika Misri kuna mahali nimewatengea panaitwa Gosheni. Naelewa Gosheni ni mahali pa unono. Vitu vizuri za nchi ya Misri zilikuwa zimewekwa Gosheni. Chakula cha kila aina kilikuwa kimewekwa wapi? Gosheni. Hata iwe ni silaha nzuri zilikuwa zimewekwa Gosheni. Akawaambia, nendeni mlete baba yangu Yakobo speedily, maana kuna miaka 5 bado imesalia juu ya njaa, juu ya shida, juu ya mapitio. Lakini akawaambia kwamba kuna Gosheni. Kama vile Bwana alikuwa ananizungumzia juu ya kanisa, kilio kimetanda katika taifa letu, lakini kuna mahali Bwana ameweka kwa sababu ya wokovu. Kuna mahali Bwana ametenga kwa sababu ya waaminio. Kuna mahali Bwana ameweka kwa sababu ya wale wanaochukia dhambi. Kuna mahali Bwana ameweka kwa sababu ya wale wanaochukia uovu, makosa na dhambi, kwa sababu ya wale wamekataa shetani. Kuna mahala Bwana amewawekea. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo kilio ni kingi, lakini nimekuja nikwambie mpendwa, wacha kulia. Kwa wale ambao wameokoka, kwa wale ambao wanamjua Bwana, kuna mahali Bwana ameweka. Kumbuka vizuri, wakati wa 2020, wakati wa corona, niliwaambia tutakosa na tutapungukiwa. Tuliendelea na kunona na afya yetu ikazidi kuwa nzuri zaidi. Nikawaambia hiyo takataka inaitwa corona na mama yake haitatupata, na nikawaambia tutakuwa tunasalimiana vizuri na mikono. Tulisalimiana na hatukusalimiana? Tulikuwa tunasalimiana mikono, na hiyo takataka ilikotupata. Hata nami leo hii nimekuja na ujumbe nikwambie, wacha kiumane vile kimeumana. Kuna mahali Bwana ameweka, kuna mahali Bwana ameweka, kuna mahali Bwana ameweka. Nimekuja kukuambia utakula, nimekuja kukuambia utakunywa, nimekuja kukuambia utakaa maisha mazuri. Vile maisha yamepanda, hata na wewe panda. Vile mambo yamepanda, na wewe panda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ikiwa ulikuwa unakula nusu nyama, anza kukula kilo. Haleluya. Naishi kuhubiri sasa. I do not preach. Haleluya. Ikiwa ulikuwa unakula sukuma bila nyama, anza kukula sukuma na nyama, maana mambo yamepanda, hata na wewe panda. Ambia mwenzako na wewe panda, ambia mwenzako na wewe panda. Vile wamepandisha mambo, na wewe panda hali ya kimaisha. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa inalia kama ina tumaini. Na Yesu anasema nini juu ya maisha yetu? Yesu anasema nini wakati na kama huu? Tumutegemee. Ukimtegemea Bwana mpendwa, kuna Gosheni.
Gosheni ni mahali pa kufarijiwa, mahali pa kufarijiwa, mahali pa kufarijiwa Gosheni. Sasa Gosheni ni mahali tunaenda kufarijiwa. Kama huyu mtoto akianza kulia, pole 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 pole, ni ndani nyama. Mnataka mtoto namna gani? Mnataka mtoto namna gani? Eh? Mnataka mtoto namna gani? Sasa ile kanalia wa mama, pole pole, pole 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 pole. Gosheni ni mahala pamewekwa juu yako. Naongea na wewe leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu hapa anapresenti Mungu vile amejiandaa, vile amepanga juu ya wanawake. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu akawaambia, mkija hamutakaa Misri tu, lakini ndani ya Misri, ndani ya Misri kuna Gosheni, kuna mahali hakuna shida, kuna mahali hakuna mateso, kuna mahali hakuna maugonjwa, kuna mahali hakuna maradhi, kuna mahali hakuna masumbuko, kuna mahali hakuna dhuluma. Mahali hapa panaitwa Gosheni. Gosheni ni mahala matatizo yale yanasumbua watu hayamo Gosheni. Biashara yako ambayo unalia na umeokoka, unasema biashara yako inaendelea vibaya, Gosheni biashara zinazidi na zinaenea. Sema amen. Wewe unayesema unataka kufunga biashara maana biashara zimeharibika, Gosheni haijuangi kuharibika kwa biashara. Gosheni ni kupanuka, Gosheni ni kuzidi na kuendelea. Sema amen. Lakini Misri watu wameuza mpaka mashamba, watu wameuza vitu zao na wakaletea mahitaji yao, hata Yusufu. Haleluya! Kuna mahala pa kufarijiwa Bwana amekutengea wewe. Kuna mahala pa kufarijiwa Bwana amekuwekea wewe mama, Bwana amekuwekea wewe mzee. Hiyo ninaelewa tatizo, hiyo ninaelewa shida, hiyo ninaelewa yale mambo yametusonga, lakini Gosheni, Gosheni ni mahala pa wateule, ni mahala pa wateule. Ninajua leo naongea na watu ambao wamejipata, watu ambao wamepitia hali nzito kimaisha, hata wengine kulala njaa wamelala, hata wengine watoto wameshafukuzwa kwa shule. Nimekuja na habari njema nikuambie sasa, ni wakati wetu tufunguliwe macho tuingie Gosheni, tufunguliwe macho tuingie Gosheni. Nimekuja nikwambie mama, ingia Gosheni yako. Nimekuja mzee nikwambie, ingia Gosheni yako. Nimekuja mwanarika nikwambie, ingia Gosheni yako. Kuna wanarika kila siku baada nyingine wanachukua kioo, wanajitazama, wanasema haki, nimechapa na sijaolewa. Mimi nimechapa. Ni nani atanioa? Hata wakati mwingine unaangalia miguu, unaona umeanza kuwa na muscles kama mwanaume. Ni nani sasa atakayenipenda? Ingia Gosheni. Gosheni kuna ndugu ameshaandaliwa na Bwana. Gosheni kuna brother ambaye amesimamia wokovu vizuri. Huyo ataunganishwa naye na Bwana pale Gosheni, na tutasherehekea harusi takatifu. Sema amen. Wacha kusumbua kioo, umeumbwa mpaka ukaumbika. Gonjea Bwana, wacha kuenyaenya katika imani. Hata saa ingine wengine wamevuta skati, wamevuta skati. Inaitwa namna gani hiyo? Inaitwa mini skirt, mini skirt. Ndio atishi ukitembea wanaume waone mitambi. Na mitambi ona ina nzwa kuni ndembwa ngidi sincho cha tembwa ngi mitambi. Yaani huku kuko na malama malama. Sasa wameamua kuvuta skati juu ndio atisi wa ndugu waone, angalau akwambie. Wacha nikwambie, usichanganyikiwe dada, mungoje Bwana. Mungoje Bwana, hata kukiwa namna gani, siku moja watu watakusanyika wengi mara tatu vile tumekusanyika, Wakishuhudia dada ambaye ameonekaniwa na Bwana, wakishuhudia ndugu ambaye ameonekaniwa na Bwana. Sema amen. Gosheni imewekwa juu yako, na ndio leo naelekezwa ni kuombee ufunguke nini macho uone Gosheni yako. Na kanisa ya leo ya kiroho ni dhaifu kabisa. Kwa nini? Tumeshindwa mambo mengi na wa ulimwengu. Kazi yetu ni kuombaomba, na unaweza kuanzisha kitu na ukafaulu katika maisha. Kila saa nyumba sijafungiwa, kila saa sijakula, kila saa sijafanya, na unakaa kwa nyumba. Chukua watermelon, kata kata, chukua ndoo ya white, weka ndani, tembea uone kama utapata pesa. Udhaifu, wacha udhaifu. Gosheni utaingia hivyo, you must take a step. Hata ikiwa ni kuuza makukumanga ama machungwa, chukua hatua, anza kuuza Gosheni, utaingia, wapende wasipende. Lakini wao uko na haya na una haya kuomba. Uko na haya kuuza machungwa, lakini una haya kuja kuomba. Si nikopeshe 50, si nikopeshe 100. Mbona una haya kuja kuomba? Na uko na haya kuuza vitu huko na huko. Tunalia kama watu ambao hatuna mwelekeo. Na Bwana akasema nimeshawapatia Athi River na vitu vizuri zilio katika mji wa Athi River ni zenyu kanisa. Kuanzia leo chukua hatua. Fanya something, do something. Sikushindia hapo kwa nyumba, nyumba imefungwa, itafungwa. Hata wache hivyo, itafungwa. Usipochukua hatua itafungwa. Wacha vile wanalialia. Itafungwa. Wacha vile wanasema watoto wanalala njaa, watalala zaidi. Mpaka uchukue hatua. By fire, by force, utachukua hatua. Upende, usipende. Mimi nafurahia na Bwana amefurahia sana. Wale wapendwa wameanza kuchukua hatua. Hiyo jambo limefurahisha Bwana sana. Hata ikiwa kwa siku unauza mia ngapi? 200. It is a step. Najua mwezi mkasema amen. Juu umezoea kuomba na hamtaki kufanya kazi. Ni nani atakufanyia kazi wewe? Wewe nani atakufanyia kazi? Nani atakufanyia kazi hapa? Na ndio mnapiga kanisa. Mnasema kanisa haina upendo. Wewe ndio una upendo. Maana yake wewe ni mdhaifu kama shetani. Kanisa haina upendo, shida ikiinuka kwako, kanisa haina upendo, kanisa haina upendo. Haina upendo nini? Na ni wewe mnyonge. Wewe mdhaifu. Kanisa iko na upendo. Kwani kanisa ni nini? Kanisa ni wewe na mimi. Sasa ikiwa mimi nang'ang'ana upande wa kwangu, na wewe using'ang'ane upande wa kwako. Na waache hizo ma stories. Ati kanisa ina upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ya waloko, kanisa ya wokovu ni watu wengi ambao ni wadhaifu sana na wamezoea. Nasikia Mungu anasema unibariki. Shame on you. We, usinikujie na hiyo maneno. Ati nasikia Mungu ameniambia unibariki na 500. Nani? Si Mungu. Wewe umefikiria tu na ukaona Simon ni Reverend ni mdozi. We, atukuzwe Mwokozi. Yes, umekuomba hata ukiinuliwa. Hebu kuchapa. Hebu nikuonyeshe ile kitu nawaambia. Angalia hapa, angalieni hapa. Hata tukijaribu kukuinua. Kukuinua ni nini? Nakuja na kupatia ngiri moja. Sitakwambia ufanye kitu. Tena unanikujia, nyumba sijalipa na kupatia hii. Tena unanikujia, na mimi ni reverend, sio kazi ya reverend. Kazi yangu ni kuwapatia chakula cha kiroho na nyinyi mnanipatia chakula cha mwili. Cha mwili. Hiyo ni Biblia. Hii ni huruma tu. Maana mimi nilipitia. Na huwa saa nyingine na hiyo kidonda huwa naguswa na Mungu. Nasikia tu lazima nisaidie watu. Siku ya pili unakuja na kupatia ngiri 5. Wazito wapendwa, watu wameokoka, wazito. Mahali nimekuachia hata unaanguka. Hiyo ni kanisa ya kiroho. Pale kwa television. Hiyo ni kanisa ya kiroho siku za leo. Nakuja tena, aya, ulianguka.
Oh, mwanangu, mwanangu, my son, my son. Ukimwachilia hivyo ndivyo ilivyo. Ndivyo kanisa leo iko. Jaribu tu kusaidia mtu hapa. Kesho atakuja tena kuomba msaada. Kesho kutwa atakuja kuomba msaada. Kesho kutwa atakuja bila ku. Sasa tena. Hey, kumbe ulianguka. Hey. Wazito kanisa la Kristo Yesu. Zito. Sasa nimekushikilia na kupatia kila kitu. Wakati nenda mwingine na kupatia kila kitu, wakati nenda mwingine na kupatia hii, na kupatia hii, nyumba sijalipa, chakula hii sina, watoto hawajasoma, hata school fees nakusaidia. Ni reverend, hata school fees nakusaidia. Siku moja ya pili hivyo hivyo nimekushikilia, nikikuachilia tena ulo katinde ya unduzi no ah. Na nyinyi muno ini muno ishe kwanza ah. Kwanza mtu asikuje kuniambia hapa kuna shida. Usije hapa kuniambia uko na shida ya nyumba. Usije ukaniambia uko na shida ya watoto hawajaenda shule. Tutaonana, nitapambana na wewe vizuri. This time round. Juu umenichokesha. Juu nikikuinua kidogo na nikupatia ngiri moja, si lazima nikuambie. Enda uze tomato, tutembeza tomato huku. Utapata kitu. Wazito. Amka maisha. Kanisa leo. Na ndio unaona wengi wamefungua makanisa watafute sadaka na hawana mwito, ndio hao wanauza mafuta, ndio wanauza njugu karanga kwa madhabahu, ndio wanauzia watu vifagio. Juzi mwingine anaitwa Apostle akaenda hapa Machakos usiku, kuna crusade alikuwa nayo, alikuwa na crusade, akaenda usiku, akaenda kuna kibanda ilikuwa karibu, akakuja na chupa, alikuwa na wazee wake wa kanisa, akachimba kwa hiyo kibanda ya huyo mtu, akaweka chupa pale, alafu akaenda. Kumbe kuna watu wamewaona, kumbe kuna watu wa mji wameona. Akaenda the following day, huyo akakuja kwa crusade, na watu wa uongo uongo wanakuwa na injili tamu, powerful injili sana. Hao watu wa uongo uongo hawana Mungu, wanakuwa na injili tamu sana. Akakuja akahubiri, akahubiri. Baada ya kumaliza kuhubiri akasema, nasikia Mungu anasema kuna madhabahu mbaya sana hapa, makarabasha karabashara, kuna madhabahu mbaya sana, kuna madhabahu ya uchawi kubwa sana inafanya kazi katika maeneo haya, na leo nimekuja na mafuta ya kimitume nipate kubomoa hiyo madhabahu. Kwa ile kibanda pale kuna chupa imechimbiwa pale, nilionyeshwa na Mungu. Ngai wate ubo uyemie yoba ubo uti mumu tiutabaniata hai. Kuna madhabahu pale, na hiyo madhabahu itatolewa mbule shakara papa. Kila mtu lazima atoe ngili moja. Watu wacha watoe ngili moja. Unajua wale wazee waliwaona wamejificha mahali. Eka niyo maundu mengi nitumana tena kwa mundu ka ukwita apostle. Apostle kuya. Si apostle wa Mungu. Watu wakatoa. Baada ya kutoa akaombea watu. Baada ya kuombea watu wale jamaa wakatokea na mawe. Kindu kile tu kwa. Bio! Alikimbia mpaka akaacha ngari yake. Alikimbia mpaka akaacha ngari yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haya yote ni juu ya uvivu. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuanzia leo ukijaribiwa kuinuliwa, pengine chairman, pengine Abelo, pengine Charity, na wewe chunjikaze. Hata katoto tukianza kufundisha mtoto kutembea, saa nyingine unamwachilia kanaanguka, unaona kanaanguka. Jitahidi kuinuka, do something. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sio nzito mpaka inakuwa ni shida katika nyumba ya Bwana. Maana Gosheni ni mahala pa usawa, ni mahali pa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna hii masumbuko, hakuna itabu katika mji wa Gosheni. Do something. Bwana anasema chukua hatua. Kuchukua hatua si kuomba peke yake, unaomba na unachukua hatua. Na uelewe mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Kwa imani. Na kisita sita ndoko manza talana jaa. Kisita sita.
Kuna kusita sita, kusimama wima, jifunge vizuri, tusonge na mbele. Mungu aitwe Mungu katika maisha yetu. Wakati watu wanalia utafurahia, na wakianza kucheka utaanza kulia. Tunaendanga ifanye hivi, vice versa, fanya hivi, fanya hivi, vice versa. Wakicheka tunalia, tunawalilia. Wakianza kulia kama vile saizi taifa limelia, utacheka na utafurahishwa na Mungu. Sasa ndio miunako, miujiza inafanyikanga wakati huu. Atukuzwe Mwokozi. Mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wake nani? Bwana. Kuna Gosheni yako, kuna Gosheni yako, mtu wa Mungu. Simama wima, jifunge kinene, ukule na ukunywe na ufurahie maisha. Wacha kusema maisha ina radha, iko na radha, ni kwako ina radha. Wacha kusema uchumi wa Kenya umeharibika, ni wewe una pesa, una watu kesho watanunua ndege, na unasema uchumi umeharibika. Umeharibika kwako, si kwa watu wengine. Kwa hivyo lazima ujitahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema nini? Bwana yu pamoja nasi. Akamwambia Joshua, sitakuacha wala sitafanya nini? Sitakupungukia. Popote utakapokuwa nitakuwa wapi? Hapo. Kwa hivyo kuanzia leo wacha kulia, mtu wa Mungu. Jua kuna Gosheni imewekwa. Leo Bwana akaniambia niwaombee tu neema iwe juu yenu, ili muone kile Bwana anaongea juu yenu, maana kuna kitu kimewekwa mbele yako. Ndio leo hii unalia, ndio leo hii unasumbuka, lakini kuna kitu kizuri kiko pale. Hapo hapo tu, hapo hapo kuna kitu kizuri kiko pale.
Pale nyumbani. Hii ndiyo kazi huwa nafanya Tuesday na Thursday na Jumapili kama leo. Karibu sana walio na matatizo ya kiroho, matatizo ya kawaida, tuamini Mungu na Mungu ana budi ya kutendea. Gosheni yako ipo. Ni adui tu amekuwa akikuhangaisha usione na akakufunga macho ya kiroho usione, lakini kuanzia leo hii neema imefanya kazi kwa madhabahu, vile vile imekufungua pale nyumbani na popote unapotazama hiki kipindi katika jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akuinue na akutende mema. Karibia televisheni yako, wekelea mkono wako kulingana na mkono wangu, tuamini. Si lazima upewe mafuta, si lazima upatiwe maji ati ndio uamini. Imani ni kuwa na hakika. Hiyo ndio imani ya Biblia, kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wengi mko na majumba, mafuta kwa nyumba, wengi mko na maji kwa nyumba, stika, vitambaa, hizo zote ni doctrine ambazo hazieleweki. Amini Bwana, imani usipoenyenya, amini Bwana vile neno ilivyo na maisha yako itakuwa vile tena. Gosheni ndio hiyo. Na kufungua macho tu uone ndio Gosheni na ufurahie maisha. Baba, kwa jina la Yesu nainua mtazamaji wangu wa televisheni pale nyumbani na popote anapotazama hiki kipindi, ni kwa neema na muombea kibali na neema ya kuingia Gosheni. Matatizo yamejaa Misri, matatizo yamejaa pia Kanaani, lakini Misri kuna Gosheni, mahala pa mapumziko, mahala pa washindi, mahala pa wale ambao wameonewa kibali na wema na Mungu. Ingia pale Gosheni, mtu wa Mungu, pale nyumbani unapotazama hiki kipindi, na kuinua Bwana na ninakuabudu, maana Baba nikuitapo wewe unisikia. Bariki ndoa, bariki yule ndugu na yule dada, wale hawana kazi wajalie kazi, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini,